Tuko na mchungaji Dr. Reverend Joseph Mayala, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la AICT Chang'ombe. Ni moja kati ya watumishi wa Mungu au wachungaji waliopata bahati au nafasi ya kuhudhuria event hii au ibada hii ya mtumishi wa Mungu John Kavishe. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ni furaha yetu kubwa sana kukuona mahali hapa.
Asante, hata mimi namshukuru Mungu sana.
Unajisikiaje?
Najisikia uzoefu wa Yesu Kristo tayari nimeshaanza kuuona, kwa sababu tukio la leo lina wazo kuu linalosema Jesus Experience.
Yes.
Watu wanapopata fursa ya kupata experience ya Yesu Kristo katika maisha yao, unaona the reality of Christ, yani unaona ule uwepo wa Kristo, na Yesu Kristo anapotambuliwa kwa namna hii lazima ajidhihirishe katikati yetu. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa ninaona kabisa kwamba sitatoka kama nilivyoingia. Lazima kuna experience fulani ambayo nitaipata, ambayo mimi naita divine experience, ambayo itanisaidia sana katika kwanza huduma yangu binafsi, lakini pia pale nilipo nina vikundi vya vijana ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Injili, na kwa sababu hiyo ninajua manufaa ya uzoefu wa kumuona Yesu Kristo kupitia mziki wa Injili.
Yes, baba, umekuwa ni mchungaji ambaye unahudhuria matamasha mengi au ibada nyingi za namna hii za kusifu na kuabudu. Kwa kipindi ambacho umekuwa ukimtumikia Mungu, tunajua na tunafahamu ni miaka mingi sana, mpaka sasa 2024 ni miaka mingi, lakini naomba utusaidie kutuambia ni vitu gani au ni mabadiliko gani ambayo umeyaona katika swala zima la uandaaji wa matamasha kwa kipindi cha nyuma na hivi sasa, level of experience, kama kuna kitu chochote ambacho kimebadilika, ni nini ambacho kimebadilika sana kwenye uandaaji wa matamasha ya namna hii?
Kwanza kitu kimoja ambacho nimekiona ni ile level of excellence.
Excellence.
Yani ninaona the spirit of excellence, na spirit of excellence ni ya Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Mungu ni Mungu wa ubora.
Kabisa.
Nimeangalia upande wa setting tu ile ya decoration mle ndani, zile lights, alafu pia nimeangalia sound ile inavyotoka, yani quality of the sound is very good. Lakini pia ninaona ile nafasi ya vijana, the role of the young people in exposing Christ for the world, naiona nayo ni nzuri kwa sababu wanaoandaa hapa wengi ni vijana.
Kabisa.
Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba Mungu ameachilia vipawa kwa vijana kwa ajili ya kuipeleka injili mbele.
Yes. Mchungaji, tutoke kidogo. Umekuwa ni mchungaji ambaye pia unafuatiliwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye YouTube channel na kwenye kurasa nyingine za mitandao ya kijamii, na tunajua kwamba utakuwa unajua kinachoendelea hivi sasa nchini Kenya. Nataka uzungumze kwa niaba ya vijana wa Tanzania pia na Kenya, wewe kama mtumishi wa Mungu, from what's going on kwa sasa hivi nchini Kenya. Je, ni ushauri upi ungependa kuipatia serikali ya nchini Kenya na kwa vijana kwa ujumla?
Kitu kikubwa ambacho nakiona ni ile nafasi ya kijana katika maendeleo ya taifa. Na tunapozungumzia maendeleo ya taifa, hayaanzii kwingine, yanaanzia ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye anayemtia nuru kila mwanadamu anapokuja hapa duniani. Tunapozungumzia habari ya nuru, kuwa nuru ya ulimwengu, maana yake ni kuwa kuleta maendeleo ulimwenguni. Tunapozungumzia habari ya kuwa chumvi ya dunia, maana yake ni kuwa sababu ya kuleta uponyaji katika taifa. Kwa hiyo kitu ambacho nakitazama hivi ninavyoongea, vijana wangu wa CVC wako Nairobi, wameingia kule wiki hii, wameanza kuhudumu, lakini katika maombi yangu makubwa ndio kwa naomba watakapokanyaga ardhi ya Kenya, ile atmosphere ambayo ya Gen Z ambayo ina ni nzuri, unaowasikia, yani unawaelewa wanachokitafuta na nini, lakini unajua ni kama vile wana kitu kizuri, wana ile approach ile, unajua ni kama vile kuku wa kienyeji akitaka kutaga yai, yai ni kitu kizuri, lakini unaweza ukamkuta kwenye kabati anavunja vyombo, anaharibu.
Yes. Ah, wow. Naendelea.
Lakini kwa hiyo kazi kubwa ni kuweza kutambua kwamba okay, hawa vijana nyuma ya hizi kelele zote ni kitu gani hasa, na hapo ndipo unaiona nafasi ya kanisa sasa na kijana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanatakiwa wafikiwe kwa kumjua Kristo, kwa sababu the moment wanapokuwa connected na Yesu Kristo ni sawasawa na kuwa na wiring ya umeme, lakini haujaunganishwa kwenye the main source.
Yes.
Sasa wanapokuwa connected na Yesu Kristo, kwa mfano hili tukio la Jesus Experience, vijana wengi watakuwa kuja hapa, si kwamba wote wameokoka, lakini kuna wengine through this experience itawabadilisha kuadopt the new experience of seeing Jesus Christ as the source of development, source of transformation, source of social well-being, the source of everything which is good.
Yes, for sure.
Because Kila kitu kizuri kinatoka ndani ya Kristo, hakitoki kwingine. Kwa hiyo kwa upande wa Kenya, mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba viongozi wenzangu wa kidini waweze kutafuta kujua hii nguvu ya vijana ambayo wameionyesha juzi inawezaje kutumika kwa ajili ya kusambaza habari njema badala ya pengine habari zinazoweza kuleta uharibifu. Ninawasikia, naona kabisa wana kitu cha msingi, lakini namna gani ile approach na ile methodology pengine inahitaji kutizamwa kidogo ili isilete uharibifu, pamoja na mageuzi na mabadiliko ambayo yanatakiwa kutokea.
Asante sana baba, tunashukuru.